Kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa familia yake na wananchi wote. Taifa limeondokewa na kiongozi ambaye lilikuwa linamhitaji sana wakati huu, Mzee Benjamin Mkapa, miongoni mwa wale watu wachache waliobahatika kuliongoza taifa letu, na pamoja na kasoro za kibinadamu, kwa sababu hakuna mtu ambaye kakamilika, lakini alifanyia mengi nchi hii. Yeye ndiyo alianzisha mabadiliko ya kiuchumi katika nchi na kuweza kuruhusu sekta binafsi kuweza kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Yeye alijitahidi kupiga vita rushwa katika nchi. Ni mtu ambaye hatutomsahau kabisa kabisa. Mimi nilifanya kazi naye kwa karibu sana wakati tunatafuta muafaka wa pili Zanzibar, na niliona jinsi gani yale yaliyotokea tarehe 26 na 27 Januari 2001 yaliyokuwa yanamsikitisha, na kwamba alikuwa kwa kweli anaonyesha kujuta kabisa kwa yale. Kwa hivyo tulifanya kazi ili kuhakikisha tunapata muafaka ambayo mambo kama hayo katika nchi yetu hayatotokea tena. Wakati mwingine alikuwa ananiita mimi mwenyewe peke yangu, ananiita nyumbani au Ikulu, ama kwa kupata chai asubuhi au lunch, lakini ilikuwa ni working lunch au working breakfast, na ilikuwa nia yake ni kwamba tushauriane njia njema au nzuri zaidi ya kuweza kupata muafaka ambao hali katika visiwa itatulia. Kwa hivyo niliona ile commitment yake kabisa kabisa, na ni yeye siku ambayo tunatia saini muafaka aliyesema kwamba hii Tanzania ni nchi yetu sote, hakuna chama au mtu mwenye hatimiliki ya nchi hii. Hii ni nchi yetu yote sote kabisa, ambao mimi ni muunga mkono kwamba ni kweli hii ni nchi yetu yetu, na kuna haja ya sote kushirikiana katika kuijenga nchi yetu na kuepusha na mabalaa ambayo nchi nyingine wamepata. Kwa hivyo nasema na masikitiko na majonzi kuondokewa na mtu ambaye kwa upande mwingine naweza kusema alikuwa rafiki yangu sana. Naam.
Lakini Maalim, pengine viongozi wengi hawakubali sana kukiri hadharani kwamba wamekosea. Mkapa ni miongoni mwa waliokiri kwamba kuna udhaifu waliokuwa nao, labda pengine hili
Ni kweli sisi viongozi tuna tabia hiyo. Tunajihisi kwamba sisi ni kama malaika, tukifanya jambo hatukosei, ambao si kweli. Viongozi ni binadamu kama watu wengine, kwa hivyo kufanya makosa uwezekano upo kabisa, lakini sasa nataka ujasiri kukiri kwamba nimefanya kosa. Kwa hivyo Mzee Mkapa ile kusema tu kwamba ilotokea 2001 Januari yalikuwa ni makosa, akaandika mpaka katika kitabu chake ambalo jambo litabaki milele. Kwa hivyo mimi nasema huo ni ujasiri, si kila mmoja ana ujasiri huo.
Naam, lakini mheshimiwa, tunakumbuka Mkapa ndiye rais aliyeingia katika mfumo wa vyama vingi, ndio wa kwanza kuasisi hiyo. Unazungumziaje wakati wa utawala wake kuhusiana na mfumo wa vyama vingi na namna inavyoendelea, inavyonenda sasa?
Mimi nafikiri nasema kwamba yeye ni kweli, lakini naweza nikasema kwamba aliulea huu mfumo wa vyama vingi, kwa sababu ni wakati wake ambapo katiba ilirekebishwa ili kualau mfumo wa vyama vingi badala ya kuwa mfumo wa chama kimoja katika nchi. Lakini baada ya hapo, yeye kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano alitimiza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba huu mfumo unaendelea, pamoja na kwamba wakati mwingine alikuwa anaonekana anachukua hatua ambazo wapinzani ndikuwa zinatuuma hatuzipendi, lakini kijumla kwa kweli ameondoka akatuachia mfumo bado ni mzuri kabisa, na mrithi wake Rais Kikwete akauendeleza. Na ukilinganisha na sasa utaona kuna tofauti tena kubwa. Wakati ule kila mmoja alikuwa na haki yake ya kutoa maoni yake bila ya woga. Vyombo vya habari mlikuwa na uhuru wa kuandika maoni yenu. Sasa ni hali ni tofauti kabisa, hali ni tofauti. Kama hujaandika jambo ambalo linapendeza serikali, basi wewe unaonekana ni adui wa nchi hii. Na tumeshuhudia watu ambao walikamatwa hata katika mitandao ya kijamii, wengi tu vijana wamekamatwa, lakini tumeona vile vile vyombo vya habari kadha vikifungiwa kwa sababu kuandika yale ambayo haipendezi serikali. Kwa hivyo ni tofauti sana ilikuwepo.